Aliona kwamba anataka tap into the anointing. Hallelujah, kwamba aguse katika vilindi vya moyo wa Mungu. Najua kuna watu wanajua kugusa. Bwana asifiwe sana. Anaona nini nifanye ili kuweza kufanyika kitu juu ya maisha yake. Kwa hiyo akaona kwamba madhabahu hii tunayo hapa chini, akatamani atuletee madhabahu hii hapa. Hii madhabahu is very expensive. This is pure, it's pure glass. Hallelujah. Kwa hiyo tunakwenda kuiweka wakfu, alafu nitakwenda kutamka maneno hali juu yake, so that every blessing, kila baraka itakuwa ikifanyika hapa kwenye madhabahu hii, sehemu ya hiyo baraka iwe juu yake. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Najua vitu vingine ni hamjui, jifunzeni kujiunganisha katika neema. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So please come in front. Njoo pita mbele. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I give you praise and I give you honor. Tazama Mungu, mtumishi wako huyu ameleta chombo hichi kama madhabahu kwa ajili ya kanisa. Uligusa moyo wake Mfalme kwa ajili ya kutumika madhabahuni hapa. Ninakusihi e Mungu ukaachie neema juu ya chombo hichi. Natangaza katika jina la Yesu Kristo ikafanye kazi yako Mfalme. Funika kwa damu ya Yesu Kristo na naye asipate nafasi juu ya hichi chombo. Kila atakayesimama hapa Mungu, ikae kama madhabahu yako, malaika wakipanda na kushuka kwa ajili ya kuachia neema katika sehemu hii, kama jinsi Mfalme Yakobo alivyoona akipanda kushuka. Madhabahu hii e Mungu ikaachie majibu juu ya watu. Kila atakayesimama nyuma hii madhabahu Mfalme, malaika wa Bwana wakathibitike na wakashuke na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. I adorn this altar in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.